Basi nichukue nafasi hii,
So let me take this opportunity,
kama mlivyokuwa mmeshuhudiwa
as it had been testified to you,
kwamba kuna ndugu zenu wako huko,
that there are your brethren there.
basi nilikuwa ni mimi na Pastor Gideon Ong'ombe.
Then it was me with Pastor Gideon Ong'ombe.
Safari hiyo kama unavyosikia kweli ilikuwa ni ya ghafla,
As you have heard, that journey is very sudden,
kwa sababu nilipigiwa simu saa 10 Alhamisi
because a phone call was made to me on 4 o'clock on Thursday, and they told Friday,
na unaambiwa Ijumaa tiketi imekatwa tayari ya uondoke
the ticket has already been paid for you to depart.
uende DRC.
You go to DRC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ndugu zangu, mahali hapa pana Mungu.
But, my brethren, this place has God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilionekana kama ni safari ya ghafla, ni kweli kwa utaratibu wa kibinadamu, lakini bila shaka ilikuwa ni mpango wa Mungu.
It was seen as a very sudden journey, yes, by the orderliness of human beings, but doubtlessly it was the plan of God.
Basi niliondoka mimi Ijumaa asubuhi mpaka Nairobi,
So I left here on Friday morning up to Nairobi,
na mwenzangu Pastor Gideon Ong'ombe nikakutana naye pale.
and I met my partner, Pastor Gideon Ong'ombe, there.
Tukapelekwa airport
We were taken to the airport,
na tukaanza safari ya kwenda Bujumbura, Burundi.
and then we started a journey going to Bujumbura in Burundi.
Saa 1:30 tayari tulikuwa tumeshuka uwanja wa kimataifa wa Burundi pale Bujumbura.
At 7:30, we had alighted at the international airfield at Burundi in Bujumbura.
Na pale pale tukamkuta mwenyeji wetu Daktari na Bishop Hakizimana, ametungoja airport.
And we met our host there, Dr. and Bishop Hakizimana, waiting for us at the airport.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alipotuona hakunyamaza, alizungumza mpaka wale waaskari wakajua hawa ni kina nani wanaingia.
When he saw us, he didn't keep quiet. He talked until the soldiers there knew what these people have entered.
Ametupokea kwa furaha nyingi sana
He received us very joyfully indeed, and was so grateful.
na akashukuru mtumishi wa Mungu sana,
He thanked the servant of God very much,
kwa sababu hata yeye mwenyewe hakudhania kungeenda wajumbe wa kumwakilisha mtumishi wa Mungu,
because he never thought that we could any representatives to the servant of God, because it was in the inauguration of his church, which he constructed,
kwa sababu alikuwa na uzinduzi wa kanisa lake ambalo amelijenga na amealika wageni toka nchi mbalimbali.
and it invited so many guests from different countries.
Alipotuona alijawa na furaha,
When he saw us, he was so joyful.
akatukaribisha na akasema, kwangu nyumbani nina wageni wengi,
He welcomed us, and they said, there's so many guests at our home.
na wapeleka hoteli moja kwa moja.
I'll take you to hotel straight on. We ate, and then we slept.
Tukala kisha tukalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumamosi tukaamka asubuhi, alikuwa na wageni kutoka Amerika,
We woke up in the morning of Saturday. He had guests from America,
mchungaji mmoja
one pastor
na kisha mmoja mwingine kutoka Ethiopia.
and another one from Ethiopia.
Wote tukakutana nao Jumamosi asubuhi saa 2.
We met them on Saturday morning at 8 o'clock.
Kukawa na semina ya vijana.
It was a seminar for the youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mzungu ndiye alihubiri pale, fundisha maneno mazuri vijana,
That European preached at that place. He spoke to the young men and spoke to them very nice words.
akamaliza, ikawa hatuna ibada nyingine.
He finished that and didn't have any other service.
Jumapili akatupangia mpango tofauti na vile tulielewa.
On Sunday, he made a plan that was different from what we understood.
Tulijua tutakuwa naye pale kanisani,
We knew we'd be with him at the church.
lakini kumbe uzinduzi wa kanisa ilikuwa si asubuhi, ni saa 8.
And then the inauguration of the church was not for the morning, it was at 2 o'clock.
Basi akasema, mimi siwezi kukaa na nyinyi hapa, nyinyi ni wahubiri na hapa kuna makanisa wanataka wahubiri.
Then he said, I cannot stay with you here. You are preachers, and there are churches here. They want the preachers.
Mimi nikapelekwa kanisa lingine linaitwa Mlango wa Kondoo.
I was taken to another church, which is called Mlango wa Kondoo. That's the door of the sheep.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibada pale ni tatu.
Then there are three worship services there.
Ibada ni tatu, si ya watu wawili.
There are three worship services, not for only two people.
Kila ibada ina zaidi ya watu 1000.
Every worship service of more than 1,000 people.
Akaniambia, wewe kwa sababu ni mgeni na huyo mchungaji amekutanishwa na mimi asubuhi, hiyo siku ya Jumapili ndio tunaonana na ananipeleka kanisani kwake
He told me because you're strange here. And that we met that pastor in the morning. We met on Sunday and he took me to his church.
Jumapili asubuhi.
In the morning of Sunday, Pastor Gideon was taken to his church also.
Pastor Gideon naye akaenda kanisa lake. Tulifanya kutana saa 8 kwenye uzinduzi.
We met at 2 o'clock and when the inauguration was going on.
Mimi nilipofika kule akaniambia, nimekupangia ibada mbili.
When we reached there, they said, I planned for you to have two worship services.
Ibada inaanza saa 2:30
The worship service is starting at 8:30 up to 10:30.
mpaka saa 4:30. Tunaenda break.
We will go on break, we prepare our throat, and come back for another service again.
unatengeneza koo, unarudi jukwaa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 5 mpaka saa 6:30.
At 11 o'clock up to 12:30.
Kwa hivyo nikawa na ibada mbili, sio watu wale wale.
So I had two worship services, not with the same people.
Unahubiria hii kundi inaondoka, na wanaambiwa kabisa muache viti mwende, kunaingia kundi nyingine.
You preach for this group, it leaves. And they are told, leave the chairs empty and go away. Another group comes in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nikahubiria watu zaidi ya 2000 Jumapili moja.
Hallelujah. So I preached to more than 2,000 people on one Sunday.
Wakajua kuna Mungu wa mama mwanzilishi awezaye kufanya kazi.
They knew that there's this God of the founder mother who can work.
Mungu wa maajabu sana.
Very wonderful God indeed.
Niliwashuhudia maisha yangu, walishangaa.
I testified to them about my life. They were so amazed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakashangazwa na maisha yangu.
They're so amazed by my life.
Nikawaambia haya maneno kuna mahali niliyakuta,
I told them there's a place I met these things.
Mungu akanisaidia kuyapokea na kuyakubali.
God helped me to receive them and accept them.
Ndio leo yanafanya kazi.
That's why they're working today.
Na kwa sababu ni mgeni wenu, naomba mnisikilize.
And because I'm your guest here, I'd like you to listen to me.
Wale watu walinisikiliza.
Those people listen to me. I testify to them the hindrance of one's good.
Niliwashuhudia kizuizi cha mema ya mtu ni nini. Nikawashuhudia vile nilivyoingia kanisa hii na vile nilivyo leo.
I testify to them how I get into this church and how I am today.
Baada ya kumaliza ibada ya kwanza,
After the first service,
wale washirika wakadai kutaka kuniona.
the followers wanted to see me,
Kutaka kuniona.
just wanting to see me.
Yule mchungaji hakuwa rahisi.
It wasn't easy for the pastor at that moment.
Unataka kumuona kwa nini?
Why do you want to see him?
Anasema kuna maneno nimesikia.
There's some words I've heard. I said, no, no, no.
Anasema kama ni shida funga macho tuombe.
If there's any problem, close your eyes. We pray right here.
Nikajua ehe, umeenda kuvua samaki kwenye tenga la watu.
And then I knew, okay, we're going to do some fishing. We'll fish the sheep, the fish from somebody's net.
Unajua tenga, lile tenga la kuweka samaki. Yaani mtu amenunua sokoni, sasa anasafirisha kwenda kwao.
He's bought them at the market and taking them to his place.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, akaruhusu watu wawili.
But because it was the will of God, he allowed two people.
Nikawasaidia sana.
I helped them very much.
Nikawafundisha kisha nikawaombea.
I taught them and prayed for them.
Ibada ya pili hivyo hivyo, kisha akanirudisha kule kanisani katika uzinduzi wa lile kanisa la ndugu yetu Hakizimana.
Second worship service, the same thing. And then he returned me to the church. In the inauguration of that church, of our brother Hakizimana.
Ameshukuru sana kwenda kwetu
Our going was so good to him, so he was thankful.
kwa sababu kulikuwa na uzinduzi na pia kuna mchango
Because there was that type of thing, and then there was a contribution as well, contributing for the seed.
wa kuchangia viti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tukasema hatutanyamaza, na sisi tunasimama.
And we said, we cannot keep it. We shall stand up as well.
Wewe utoke Kenya, wewe ndio ukasema huna kitu na umeenda na ndege.
You come from Kenya and you say you don't have anything and you've gone flying.
Kaambia mimi na mwenzangu viti 5 kwa jina la Bwana.
I said, me and my partner, we shall pay for 5 chairs.
Nikaambia huyu bishop ambaye ni daktari Hakizimana, sisi pamoja na mtumishi wa Mungu baada ya kukutana naye tunasaidiana na yeye kwa mambo mengi sana.
I told them, the bishop who is a Dr. Hakizimana, we, together, someone of God, after meeting him, we help each other with him in so many things.
Lakini kwa sababu ya ishu ya viti leo sisi tuna viti 5.
But because of the issue of the chairs, we have 5 chairs to contribute here.
Basi makofi yalipigwa sana.
Then people clap their hands very, very much.
Wakatufurahia sana.
They were so pleased with us.
Basi Pastor Ng'ombe akapata nafasi, kazungumza.
Then he got the chance also to talk.
Mimi nami nikazungumza kushuhudia wale watu.
And I also talked, testifying to those people.
Kwa ujumla tumekuwa na safari nzuri na tukalala Jumatatu tukapumzika.
Generally, we had a very, very nice journey. And we slept. We rested on Monday.
Jumanne tukaanza safari ya kwenda DRC.
On Tuesday, we started the journey going to DRC.
Safari ile tulienda hatukuwahi kupita hiyo njia ambayo tumepita juzi.
We went on that journey not passing through the way we followed.
Ni njia ambayo mnapita kando kando ya bahari ya Kivu,
It's a way that goes on the side of the Kivu Sea.
ambayo kwa upande wa Tanzania ni Lake Tanganyika.
On the side of Tanzania is Lake Tanganyika.
Ndio mwende mkafike DRC Congo.
Then we thought that this is not Congo.
Pale boda Goma.
That at the border,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Hiyo njia ina kona nyingi, tulihesabu tukashindwa.
That road has so many corners, we counted them and we were defeated.
Wamama kwenye gari wengine wanatapika
Ladies in the car were vomiting because of the corners.
zile kona. Yaani mnaenda hivi unaona mmerudi hapa.
Then we go and then find ourselves having come back here.
Si tulipita hapa, tunapita tena hapa.
But the and then we pass through the same, very same place.
Nilikuwa nasema kwetu Tanzania kuna mlima Kitonga ina kona nyingi.
I saw this, say that in Tanzania home, there's a mountain, but there's so many corners.
Lakini ile ni break. Kona ambazo si za kawaida.
Such corners which are extraordinary.
Lakini Mungu akatusaidia kwa maombi yenu, tukaenda salama kufika pale Goma, tukapokelewa na mwenyeji wetu Petro Kiratu.
But God helped us through your prayers. We went very safely. When we reached the Boma, we were received by our host, Petro Kiratu.
Kiratu akatupokea, tukaenda naye mpaka hoteli,
Kiratu. He received us. We then went with him to the hotel.
tukakaa pale.
We stayed there.
Jioni tukaenda kwake nyumbani tukala, tukarudi tena hoteli tukalala.
In the evening, we went to his house and we ate. We returned to the hotel and we slept there.
Asubuhi tukaamka na program ya kuzungumza na wao.
In the morning, we woke up with the program of talking to them.
Hiyo ni siku ya Jumatano.
That was a Wednesday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukazungumza nao ambaye ni jana,
We spoke to those young men.
na tulipomaliza
And when we finished that,
tukawa na ibada kuanzia saa 7 mpaka saa 10.
we had a worship service from 1 o'clock up to 4 o'clock.
Tukamaliza ibada hiyo.
We finished that worship service.
Pastor Gideon Ong'ombe ndio alikuwa mhubiri, mimi nilikuwa mkaribishaji.
Pastor Gideon Ng'ombe was the preacher.
Kwa ujumla tulihubiria zaidi ya watu 30 katika lile kanisa letu linaloitwa la Miracle.
Generally, we preached to about 30 people in our church that we call the Miracle Church there.
Na wachungaji nao si haba,
And quite a number of pastors as well.
lakini washirika sio chini ya 30 wako pale.
But the followers are not under 30 in number. They were there.
Wanamsikiliza yule ndugu Kiratu, yule mhubiri aliyeacha lile kanisa waliokuwa na mwenzake,
They were listening to that brother Kiratu, that preacher who left that church with his partner.
akasimama na Miracle Revival hata leo.
He's standing up with Miracle Revival Church even today.
Kwa hivyo tukiwa hapa, wale watu ni wakufuatiliwa tu.
Therefore, while we are here, we should just follow up with those people.
Tuseme Goma kuna kanisa la Miracle.
We say, Boma,
Zangu tumpe Pastor Rimba mapema nafasi atuongoze katika maombi tunayohitaji.
therefore, my dear brethren, let's give Pastor Rimba the chance good early that he may guide us in the prayers we need.
Tuna mambo mengi ya kufanyiwa na Mungu.
There's so many things we should be done by God.
Tuna mambo mengi tunayohitaji.
There's so many things that we need.
Hata safari kama hizo kunahitajika wainjilisti, watu waliojitoa bila kuangalia nyuma.
Even such a journey. What is needed is evangelists, people who volunteered without looking behind.
Na Mungu amwanzilishi hata tuacha, hata tupungukia.
And God of the founder will never leave us. He'll never lack us in anything.
Kwa sababu ndugu zangu, hapa ndipo mahali Mungu aliweka mtumishi wake, akaweka neno lake, maana ni makao yake.
Because, my dear brethren, this is the place that God kept his servant. He kept his word here because this is his dwelling place.
Na kila asikilizaye hapa ana ahadi ya kuwa salama.
And whoever listens to this place has the promise of being very safe.
Nimeona mimi nikiwa salama kwa miaka 29 sasa, mimi na familia yangu, naona tukiwa salama, naona tukienda vizuri.
I've seen myself being saved for 29 years now. Me together with my family, I find ourselves being very safe. We're going on very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni hayo.
Therefore, those are the things.
Pastor Rimba, karibu utuongoze katika lile ambalo Mungu amekupa kwa maombi ya leo.
Welcome, Pastor Rimba, and guide us in that word which God has given you through the prayers of today.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Karibu Pastor, utuongoze.
Welcome, Pastor, and guide us.
Jioni njema ya maombi.
So good evening of prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake ametujalia kuiona.
God of the founder mother, by the prayers of his servant, has enabled us to see the day.
Tumelindwa mchana kutwa
We have been secured the whole day.
na ndugu zetu nao wamelindwa kama ulivyosikia, wameletwa salama.
Our brothers also have been secured, as you have heard, they have been brought here safely.
Amen.
Amen.
Hiyo ni ishara kwamba
That is a sign
mzizi mororo watembea.
that the soft root is still moving.
Missionary alikuwa akasema
Missionary used to say, this is a very soft root.
huu ni mzizi mororo, watembea chini kwa chini,
It is moving underground,
alafu wachipuka mahali.
and then it springs up at a place.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukiwa na haraka utasema hauendi.
If you're in a hurry, you'll say that it's not moving.
Na ni kweli wewe huwezi kuona, maana mzizi mororo uko chini ya ardhi.
And truly, you cannot see it because it's a soft root moving underground.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
ni kazi hiyo
that is the work.
inapanuka kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
It is expanding
Mzungu.
by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Mungu wa mama mwanzilishi, kwa maombi yake mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
God of the founder mother, by his prayers, the servant of God,
Mzungu, mzizi huo unapanua.
that root is now expanding.
Umefika Burundi, umefika DRC Congo.
It has now gone to Burundi. It has gone to DRC Congo.
Kitu kinatafuta sasa ni watendakazi, watu wenye kuagizika.
What is sought now are workers, people who are commandable.
Amen.
Amen.
Wasiochoka,
People who don't get tired.
wasiotafuta vyao, ila ni watu waokoke.
People who are not looking for their own benefit.
But for the salvation of the people.
Amen. Watu wasio na haraka wako tayari kulala mahali popote, maana uinjilisti ni ukubali kulala mahali popote.
Amen. People who are not in a hurry, they are ready to sleep anywhere. Because as an evangelist, you should be ready to sleep anywhere.
Lengo wewe unaona hawa watu waokoke hao.
The idea is to see these people go to salvation.
Amen.
Amen.
Missionary mwenyewe alikuwa akashuhudia,
Missionary used to testify.
alilala kwa makanza hapo Mwanguda,
He slept on mats in Manguda,
na siafu wakaja wakatembea hapo chini hawakumuuma.
and red ants came, surrounded him, but they never bit him.
Amen.
Amen.
Hakuanza injili na raha,
He did not begin this gospel with some joy.
kulala chini kwa makuti.
Slept on the ground, on thatches.
Leo tunalala kwa magodoro inaitwa poa.
And today we are sleeping on mattresses called Poa.
Amen.
Amen.
Hapa hapa hapa.
Right here.
Lakini ilianza na yeye alilala kwa makanza yeye.
But he began by sleeping on thatches.
Haleluya. Kwa hivyo tujapolala kwa magodoro inaitwa poa,
Hallelujah. So when we are living or sleeping on mattresses called Poa, we should know that is a level we have been put.
tujue hilo ni daraja tumepandishwa, lakini tusisahau kulala makanzani ndio injili.
But we should not forget that sleeping on thatches is the gospel.
Kwa hivyo ukifika wale ambao hawajafikishwa kwa magodoro poa, wana makanza tunalala nayo,
So to those who have not come to the good mattresses Poa, we sleep, who are sleeping on thatches, we sleep with them,
tukiamini hawa nao watafikishwa kwa magodoro poa.
believing that they also be taken to that level of mattresses.
Nia ni tunatafuta hawa waokoke hao.
The idea is we are looking for the salvation of these people.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake kwa kulinda wapendwa hawa
So we are grateful to the God of the founder mother by the prayers of his servants for securing these brothers.
walisafiri vyema.
They traveled safely.
Walipokuwa akiwagizwa tulikuwa hapo,
When they were being instructed, we were there.
simu zapigwa, tuko hapo na mzee Zia hapo, pigwa huku.
The calls were there being made. We were there with Elder Zia.
Nikajua hawa wana safari ndefu hawa.
Then we knew these people have a long journey.
Ni ghafla, lakini madam ni Roho ameamua.
It was sudden, but provided the Spirit has decided, amen.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tukitulia
Hallelujah. So my beloved brothers, when we are come,
tutafika kwa makubwa yale mtumishi wa Mungu anashuhudia.
we shall come or we shall go to the great thing that the servant of God is testifying about.
Maana hiyo ni kazi hiyo imepanda.
Because that is the work.
Inataka watenda kazi, watu waliojitoa, wasiowaza familia, ifanane kama hujaoa.
And we need workers, people who have volunteered, people are not thinking about their families.
Imefika pale sasa kwa aliyeoa awe kama hajaoa,
Looks like you are not married. It has come to the point of where the marriage should look like they are not married.
na mwenye hajaoa nao ukae kama ulioa.
And those who are married should look like they are not married.
Maana yale ya kuoa hayakutetemeshi.
Because the marriage is not giving you trouble.
Maana utaenda Burundi wiki moja unarudi hapa.
Because you not go to Burundi 1 week and come back.
Utaenda DRC wiki mbili umekuja hapa.
You not go to DRC for 2 weeks and come back.
Ni miezi hata mwaka mzima.
You have to go for months and even a year.
Unasahau kuna watoto, kuna mama watoto.
You forget about the children, you forget about the wife.
Sasa nataka watu walio tayari.
Those need people who are ready.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unasahau kuna mwana.
You are forgetting you have a child.
Na hapo sasa ndio Mungu atafungua milango huku ukija wanasoma hata wameenda chuoni.
That's the time now God opens all doors. When you come back, you find they have gone to the university.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale waliowaacha tumboni wamezaliwa hata wanashangaa, wanaambiwa huyu ni baba.
Those who left in the womb are now born. In fact, they are surprised. They are told, this is your father.
Amen.
Amen.
Injili imefika hapo sasa ndugu zangu, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
The gospel now has come to that level by the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Sasa nataka watu wanaoagizika,
So we need people who can be instructed, people who are never tired.
wasiochoka. Lao ni kutunza agizo, lasemaje?
They only have to take care of the commandment and what it says.
Msingi uliowekwa na missionary ni upi?
The foundation that was laid by the missionary, which is it?
Wanaokaa kwa huo msingi.
And those who are staying in that foundation, because those people need to be put in the foundation.
Maana sasa wale wanataka wawekwe kwa msingi sasa. Amen.
Amen.
Wanataka wawekwe kwa msingi ule mwanzilishi alipewa,
They want now to be built on the foundation. The foundation that was given to the founder, so that they can be very good disciples.
ndio wawe wanafunzi kamili wa Miracle Revival. Amen.
Amen.
Na ninaamini hivi wameanza kupata msingi.
And I believe they are now beginning to get the foundation,
Maana walioshuhudiwa msingi wa laana iko
because they were testified about the foundation of a curse and how blessings come.
na baraka za jaje. Ndio unaona hata wamerudi haraka wao.
That's why you see they have come back so suddenly.
Mhubiri naye pengine akadhania hata mbona wanauliza mashauri hawa.
And preachers maybe thought, why are these people want to be counseled?
Yaonekana hawa watu wataniacha hawa.
It looks like these people are going to run away from me.
Lakini sivyo, wanataka kutafuta kweli.
But that's not the case. They're looking for the truth.
Kweli itawaokoa jamani.
And the truth will save them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee pale pale Kumbukumbu 28:1 mpaka 2.
Let us read from the book of Deuteronomy chapter 28.
Ni injili hiyo imeinuka kwa maombi ya mtumishi wake, imepanuka, inataka watendakazi wenye kuagizika, wasiochoka, wanaokaa kwa agizo na kukaa kwa agizo na kutii agizo, wasioenda kando na kubuni mambo yao, wanaokaa kwa agizo.
That is the gospel coming up. By the prayers of his servant is expanding. We need people who are commandable, who are never getting tired, who are abiding with the commandment, who are abiding with the commandments and are obeying the commandments, who are not going on the side and bringing up their own things, who are abiding according to the commandments.
Amen.
Amen.
Ndio watafaa wale watu sasa.
Those are the people who are going to benefit those people.
Tusomee.
You read?
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God.
Amen.
Amen.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
He says, when you hear the voice of the Lord your God,
na kutunza kufanya yote akuagizayo, ndipo baraka hizi zitakujia.
and to observe to do all that he commands you, that's the time all these blessings will come to you.
Dunia leo yatafuta zile baraka tayari.
The present world is looking for blessings.
Waongofu wa dunia leo wanatafuta tayari yale mafanikio.
The saved men of the day are looking for blessings and prosperity.
Wameacha ile njia inayoleta hizo baraka.
They are forsaken the way that brings the blessings.
Ni kutii sauti na kutii agizo.
And it's obeying the voice and observing the voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona wanafika mahali wanachoka.
That's why you see they come to a point of getting tired.
Mbona nimetafuta sipati?
Why have I sought and I'm not getting?
Lakini Mungu anatafuta mtu mwenye kuagizika,
But God is searching any person who is commandable, who never getting tired.
asiyechoka. Amen.
Amen.
Mwenye kuagizika.
Who is taking the instructions.
Anasema ndipo baraka hizi zitakujia.
Then he says that's the time all these blessings will come.
Ndipo baraka hizi zitakujia.
That's the time all these blessings will come.
Ndipo zitakujia baada ya kutimiza agizo pasipo kuchoka.
That's the time the blessings will come. After fulfilling the commandments without getting tired.
Amen.
Amen.
Ndipo.
That's the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi husoma hapo alafu nikawaza.
I normally read and meditate.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, anasema kwa bidii.
When you hear the voice of the Lord your God, and this says very diligently.
Si rahisi, ni kwa bidii.
It is not easy, it's very diligent.
Maana njaa iko, school fees zatakikana, kuvaa kuko,
Because hunger is there, school fees are also needed, dressing is also needed,
kodi la nyumba liko, na Mungu anazungumza.
house rent is also wanted, and God is also talking.
Sasa mpaka bidii sasa kutunza hapa sasa.
So there must be diligence here. You have to observe here.
Amen.
Amen.
Ukubali nifungiwe nyumba,
You agree that the house may be locked,
watoto wakose kwenda shuleni, lakini watimize hili la Mungu hili.
then children never go to school, but then you are fulfilling the voice of the Lord.
Amen.
Amen.
Bidii hiyo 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 sasa.
That diligence.
Tena si leo tu, hata kesho hivyo hivyo, hata kesho hivyo hivyo.
And it's not only today, and even tomorrow the same, and even tomorrow the same.
Baraka hazijaja, hazijaja, lakini kinasema bidii ya kutunza ndipo.
Blessings have not yet come. Blessings have not yet come. But the Bible says diligently, observing. That's the time.
Haleluya, zitakujia sasa.
Hallelujah. All the blessings will come now.
Kwa hivyo si rahisi, ndio akasema kwa bidii.
So it's not easy. That's why he said it must be diligently.
Haleluya. Leo tuko kwa viti hivi safi, viti vizuri.
Hallelujah. Today we are in these very good seats the founder mother made for us, and we also supported her.
Mama mwanzilishi alitutengezea, sisi nasi tukamuunga mkono. Lakini ukisikiza historia ya Miracle,
But when you listen to the history of Miracle,
walianza kukaa kwa madebe ya samuli, mapipa yale ya samuli.
they began sitting on those cooking oil containers.
Zamani samuli, ile mafuta ya kupikia yalikuwa yanatua kwa madebe yale ya mabati.
The cooking fat those days, They were put in iron containers.
Ndio missionary ilikuwa ni viti vya washirika wake.
And those now were the seats of the church or the early church.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini bidii yake ikawa ni kutunza maagizo,
But his diligence was observing the voice of the Lord, observing the commandment, observing the commandment.
kutunza maagizo, kutunza maagizo. Hata mwaka mmoja, maana watu hawajajua kumtolea Mungu, ule mshahara wake akautumia kupeleka wahubiri,
Even after 1 year, because people have not known how to serve God, he was using his salary to send preachers.
kupeleka wahubiri tikiti.
Sending preachers fare.
Unapewa ya kuenda ya kurudi, ujitafutie huko.
You are given fare to go, you are returned, you have to sort it from there.
Watoto wakabaki bila kusoma mwaka mzima.
So the children stayed at home for 1 year without going to school.
Amen.
Hallelujah.
Sasa msalaba huo huo
So that cross,
ndio leo waona tumefika kwa maendeleo haya yote,
that's why you see today we have this progress.
ndipo tumefikia haya yote, maana yuko aliyeagizika.
That's the time now we have come to this. Because there was a person who was commanded.
Leo tukitaka shortcut, njia ya mkato kuyafikia haya,
So today when we are looking for shortcuts, we want shortcuts to go to those blessings.
unaweza kuyapata, lakini kwa sababu si njia ile ya haki,
You may get them, but because it's not the right way, you find that tomorrow you are drying up.
utaona kesho mmekauka. Amen.
Amen.
Na ni kwa sababu
And it's because
ile gharama
you don't want the cost.
umeikataa.
You have refused the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kungoja, kule kusubiri,
Waiting. Waiting.
uamuke hujapata, lakini uko kwa agizo.
You wake up, you have not got, but you are in the commandments.
Uamuke hujapata, lakini wewe uko kwa agizo.
You wake up, you haven't got, but you are within the commandment.
Lasema mtolee Mungu zaka na shukurani,
The command says you offer to God tithe and thanksgiving and give people things and shall also be given.
tena uwape watu vitu nawe utapewa. Unapeana na hujafika hiyo ndipo ya kupata,
So you are giving, you have not come to the point of getting.
lakini Mungu anaangalia yu wapi asiyechoka, aliye mtumwa mwema ambaye hatachoka, hajapata lakini akae kwa agizo,
But God is observing, where is he who is never tired? A good servant who's never getting tired. He hasn't got, but he's staying with the commandments.
ndipo utaona milango huru.
That's the time you see all the doors opening.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hajapata, lakini akiamuka yeye lake ni kutafuta agizo liko wapi.
You haven't got, but when you wake up, you're looking, where's the commandment?
Mungu anasema nini?
What is God saying?
Haendi kushoto wala kulia, yuko kwa lile la Mungu lile,
You don't go to the right or to the left. You are in the word of God.
ndipo atafika kwa mema.
That's the time you reach the good things.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nilikuwa hapa mimi kweli.
I was here.
Tumejenga safina hii, na mimi nikaenda nyumbani sijui nitakula nini,
We are building this safina. But when I go home, I don't know what to eat.
maana hata nikabarikiwa mfuko wa unga,
Because when I'm blessed a packet of flour, there are no relish.
mboga hakuna. Haya, nipate kilo ya nyama. Ndugu mmoja alikuwa anafanya butchery huko Wundanyi.
Okay, get a kilo of meat. A brother was working in a butchery in Wundanyi.
Jumatano ameleta kilo ya nyama baada ya ibada, anaitwa Rimba, yuko wapi?
On Wednesday, he brings a kilo of meat. On Wednesday.
Ikija hakuna mfuko,
When that kilo comes home, there is no flour.
bado wa uji.
We only have some few flour for porridge.
Amen.
Amen.
Lakini kila nikiamuka sikosi kuja kazi hapa.
But whenever I wake up, I don't fail to come for the work here.
Nimekunywa uji, lakini niko kazini hapa.
I take my porridge, but then I'm working here.
Kila jambo na wakati wake.
Everything has its own time.
Laana zimenikalia.
Curses are sitting on me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimejaa manunguniko.
I'm filled with a lot of murmuring.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu wa rohoni na babangu.
Bitterness in my heart with my father.
Hata nikapewa nini, kesho sina kitu.
But whatever I'm given tomorrow, I'm empty.
Nikaona mzee mmoja siku moja anaitwa Kokani, amejitwika kipeto cha unga
So I saw one elder one day. His name is Kokan. He was carrying a bag of maize from Mombasa.
toka huko Mombasa, akaja nacho hapa, akasema Pastor Rimba yuko wapi?
He came with it here and said, where is Pastor Rimba?
Na huyo ametumwa na nani huyu?
And who has sent this old man?
Na saa hiyo kulikuwa huko nyumbani hakuna kitu.
And at that time at home, there was completely nothing.
Haya, unga umekuja mwingi wenyewe, mboga ziko wapi?
Okay, there is now a lot of flour, but where is relish?
Hata chumvi chenyewe hakuna.
There isn't even salt.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hutanikosa hapa kwa kazi.
But you don't miss me at the work here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema kama nikufa nife huko katikati ya wandugu.
I'm saying if it's dying, let me die at the midst of brothers.
Huyo mwana wa watu huyo amevumilia huyo.
That daughter has really long suffered.
Amen.
Amen. She has really long suffered.
Amevumilia sana.
Lakini kwa uvumilivu huo na uvumilivu huo na uvumilivu huo, huku asma iko, lakini silali nyumbani.
But through that long suffering, and that long suffering, and that long suffering, and there is asthma, I don't sleep at home.
Nimeugua usiku kucha, lakini nikiamka asubuhi hata ile chai yanishinda.
I've suffered the whole night. But when I wake up in the morning, even I cannot take tea.
Naonja kidogo, sisikii kula.
I taste a little bit of it, and I don't feel like it, but I don't sleep at home.
Ela silali nyumbani. Asubuhi niko hapa hapa, nashika nyundo.
In the morning, I'm here. I'm holding my hammer.
Hata wandugu wakiniangalia wanajua ndugu hakulala,
If brothers look at me, they know these brothers never slept.
mwili umechoka, lakini niko humu pamoja na wandugu
I'm so exhausted, but I'm here together with brothers,
kutunza kazi za umoja.
taking care of the work of unity.
Kifika mchana nasikia nguvu imekuja kidogo
At lunchtime, I get some little strength, and at least my chest is resting.
na kifua kimepumzika. Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka mwaka wa 2001
Until the year 2001,
wakati wa mchungaji Musaidi
at the time of the pastor Musa Idi, that the time he preached here.
ndio akahubiri hapa. Haleluya!
Hallelujah. He preached here.
Kahubiri laana tena upya.
Curse again afresh.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimeungama hata tena bado niko, sichoki.
I have confessed, and I'm still there. I don't get tired.
Nasema bado, najua sijafikia uzima, maana bado.
I'm saying it's not yet. I know I've not got to life because it's not yet.
Mungu, hiyo laana imebaki, nisamehe.
God, forgive me the remaining curse.
Sisemi mimi nimeungama sana, mbona sifikii kwa uzima?
I don't say I've confessed so much. Why I'm not getting the life?
Muradi sijapata uzima, nikipiga goti namwambia Mungu nisamehe.
Provided I've not come to the life. When I kneel down, I tell God, forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Samehe kile kimezuia sifikii uzima, nisamehe.
Forgive me. The hindrance that is remaining, forgive me.
Najua mimi niko na laana.
I know I have a curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Sioni lakini najua iko, maana Mungu si dhalimu.
I don't see it, but I know it's there. Because God is not unjust.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufika Disemba mwaka 2001,
So come to December 2001.
siku hiyo sijaandika kwa diary, lakini naikumbuka.
I have not put that day in a diary, but I remember it.
Niliandika lakini hata likapotea.
I wrote it, but then it got lost.
Sitaisahau, maana nilifufuliwa jamani.
But I will not forget it. Because I was resurrected.
Asma ilikuja ni kifo chenyewe, kumbe ndio kupona sasa.
Asthma came to me, it was death. And that was the time I was getting healed.
Yaani niliugua ule mwisho.
I really suffered extremely.
Huwa najibidisha kuja kwa umoja, lakini siku hiyo nilishindwa.
I normally encourage myself to come for the unity, but that day I was unable.
Niliugua siku 3.
I suffered for 3 days.
Haleluya!
Hallelujah.
Mashetani wanasema mwaka mpya huoni, 2002 huioni, haifiki saa 6 utakata roho.
Devils are saying, you are not seeing the new year. You are not seeing 2002. It will not come to 12 midnight. You are going to die.
Nawaambia shetani, kukata roho au kutokata roho, ajuaye ni Mungu wa mwanzeleshe.
And I'm telling the devil, dying or not dying, it's God who knows that.
Basi naongea naye kama twaonana, maana anaongea kwa sauti kubwa.
So I'm talking to him like I'm seeing him. Because he's talking with a loud voice.
Nimeugua ule mwisho
I've suffered extremely.
siku 3 kuanzia tarehe 30,
From 3 days, from 30th, I was on VOK on Sunday.
ilikuwa Jumapili VOK. Nasikia kifua hiki hapana, hiki kifua changu si kizima.
Then I felt that my chest was not all right.
Kafanya mashauri nikaja hapa.
I did cancel people and came here.
Nikalala naugua.
I slept here suffering.
Nikashinda 31 naugua.
The whole day I was suffering.
Nilikuja hapa nikaombewa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
I came here, I was prayed for by the servant of God, Emmanuel Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
At that time, he was a church elder.
Funga macho ndugu.
Close your eyes, brother.
Kumbe ndio maana tangu asubuhi hatujakuona ndio.
That's why we have not seen you from the morning.
Haya, enda upumzike.
Okay, go and rest.
Kule kuombewa ni kama ndio wamesema na yeni sasa kwanza.
So after the prayers at the time, they say, now we are beginning.
Ni kama anaambiwa umeenda kuombewa kwa nini?
It's like they are questioning me, why have you gone for prayers?
Kufika nyumbani ndio kifua kimekaza.
When I reached home, the chest was extremely painful.
Ni kama kule kuja kwa wandugu kuombewa nimefanya makosa.
It was like coming for the prayers, I was doing a wrong.
Nami nasema kufa kupona ni kwa Yesu.
And I was saying, dying or living, it's for Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ile ndipo ili ifanyike sasa.
So that the time now, it was fulfilled.
Ile roho yangu ilikuwa imekufa tayari.
Because already my spirit was dead.
Yaani kule kufa, yani ni kama nimekufa tayari naambia.
It was like I was already dead.
Mwambia kama nikufa hakuna shida, lakini we shetani hata kufa kwangu hukujui saa.
I said the devil, if it's dying, it's not a problem, but you don't know my death.
Yesu alisema hajui saa wala wakati.
Jesus said he doesn't know the hour or the time.
Hakuna ajuaye saa wala wakati.
There isn't anyone who knows the time or the hour.
Wewe wanaambia nitakufa, aliyekwambia ni nani?
Then you are saying, I'm going to die, who has told you?
Ninamjibu kule moyoni, lakini mashetani wanaongea.
I'm answering him in my heart, but the devils are talking.
Kumbe nimefikishwa ule mwisho, ninapimwa, nitasemaje?
And at the time, I have gone to the extremist. I was being measured to see what I'll say.
Niseme nimekaa? Hapana,
If I'll say, no, I've stayed for long, so that I may not go to life.
nisiingie kwa uzima. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kama ni kufa ni sawa.
But then I said, if he's dying, it's okay.
Lakini wewe shetani hujui saa ya kufa kwangu.
But then the devil don't know the time of my death.
Ajuaye ni Mungu.
The one who knows is God.
Aliyekwambia ni nani?
Then who told you?
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaongea uso kwa uso hivi kabisa.
We are talking face to face.
Simuoni lakini anaongea, naona kama namuona.
I'm not seeing him, but I'm talking to him.
Kufika saa 6
So come 12 midnight,
nikazimia. Si saa 6, saa 5:30 nikazimia.
I fainted. It was about 11 in the night.
Yaani nisikia nimechukuliwa.
I felt like I'd been taken.
Si mimi yule.
I was not the same.
Yaani roho imeenda
That the spirit has got gone.
mbali. Nilienda mbali.
Very far.
Huko mbali huko.
Very far.
Nikasikia watu wanapiga makofi.
Then I heard people were clapping.
Huku chini wao watu hawalali huku Njoro ya wakina Changote huko.
Down there, people are not sleeping. Where Pastor Changot lives,
Amen. Wanapiga madebe.
they are beating the iron.
Huko mbali niliko nikajua hao wanashangilia kwamba wameingia mwaka mpya.
So where I was, I knew those people are cheering because they have gone to the new year.
Sitaki mwangaza.
I don't want the light.
Hata ukitoka nje wasikia pumzi hakuna.
If you go out, you feel you cannot breathe.
Umbu ni nyingi, ukiingia kwa neti ndio pumzi hakuna.
There are so many mosquitoes. If you go into the net, there is no breath.
Ukitoka nje pumzi hakuna.
If you go out, there's no breathing.
Mimi nilifikishwa mwisho.
I was really suffering.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenzangu ameketi hapo, maana atalala saa ngapi na hujui mtu atakata roho saa ngapi.
Then my companion was also sitting there. Because what time will she sleep? Because I don't know what time he'll be dying.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akawa ameshikwa kidogo na usingizi na ameketi.
But she was at least a little bit slumbering.
Mimi nami nimechukuliwa
She was seated, and I had also been taken.
huko mbali huko, nikasikia watu wanapiga makelele.
So where I was, I had people who were cheering.
Si hao wanashukuru Mungu ameona mwaka mpya.
So those people are cheering because they have seen the new year.
Ndio nikawasha mshale wa kiribiti na taa ni koroboi ile ya moshi ule.
At the time now, I lit the matchbox, and I had the kitchen lamp.
Taa ilikuwa ni koroboi.
That was my lamp, the kitchen lamp.
Na pale nimelala hakuna hata floor, ni mavumbi.
And where I was sleeping, there wasn't even the floor, it was the dust.
Na asma haitaki mavumbi.
And asthma does not like dust.
Uweke floor itoke wapi?
But for you to put the floor, where do you get the resources?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sauti ikaja, nikawasha kiribiti, naangalia saa.
But the voice came to me. I lit the matchbox. When I looked at the watch, there was a clock on the wall.
Kulikuwa na saa hapo ukutani. Tulibarikiwa na ndugu mmoja kutoka Eldoret.
A brother blessed me from Eldoret.
Alileta saa hapa akabarikiwa wahubiri, na mimi nikatunukiwa na mimi.
He brought these wall clocks and blessed preachers, and I was also given one.
Inaingia saa 6 inaanza kupita na dakika 1. Oh.
It was now 12 midnight.
Hao wanashangilia wameona mwaka mpya.
So those people are cheering because they've seen the new year.
Mwaka mpya ule ambao niliambiwa sitauona.
That new year, which I have been promised not to see.
Nikasikia nimechangamka kidogo.
So I felt that I began to cheer.
Naugua lakini nikasikia nimechangamka.
I was suffering, but then I began to cheer.
Basi na mimi nimeona 2002.
So now I've seen the 2002.
Nimeona 2002.
I have seen the 2002.
Maana hao sio wanafurahi saa 6, mwaka unaanza saa 6 na dakika 1.
Because those people are rejoicing because it's 12 midnight. So the year is beginning at past midnight.
Hao wanafurahi wameona mwaka mpya.
So they are cheering because they have seen the new year.
Basi mimi nami nimeona mwaka mpya.
So I have also seen the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Sauti ilikuja kubwa hapa moyoni hapa.
So the voice came to me very, very loud in my heart.
Kulikuja sauti kubwa, wameshindwa wale waliosema wewe hutaona mwaka mpya.
A very loud voice came to me. They have been defeated, those who say that you are not going to see the new year.
Wameshindwa wale waliosema wewe hutaona mwaka mpya.
They have been defeated, those who say that you are not going to see the new year.
Wameshindwa wale waliosema wewe hutaona mwaka mpya.
They have been defeated, those who say that you will not see the new year.
Hiyo sauti ilikuja kabisa.
That voice came to me.
Basi nikawa wameshindwa kweli.
So truly they had been defeated.
Maana hivi nimeingia 2002.
Because now I've gone to 2002.
Na walisema sitaingia 2002.
And they said I'm not going to enter in 2002.
Nikasikia amani kule rohoni.
So I felt some peace in my heart.
Ninaugua bado.
I was still suffering,
Nikasikia tu piga magoti hapo chini.
but I felt like kneeling down.
Kuna kastulu ketu hapo chini.
There was a small stool there.
Nikapiga magoti nimwambie Mungu asante.
I knelt down and told God, thank you.
Ule kufanya hivi siwezi hata kusema asante, maana kusema asante wakata pumzi.
So when I knelt down, I cannot even say thank you because when I try to say it, I have no breath.
Hiyo asante nilisemea kule moyoni.
I said it in my heart.
Haikupita dakika moja, kulikuja usingizi mzito.
But before 1 minute, a very heavy sleep came to me.
Ni kama mtu amedungwa sindano afanyiwe operation ICU.
It was like I'd been ingested to be operated.
Usingizi ulikuja mzito.
Very heavy sleep came to me.
Nikalala.
Then I slept.
Tangu saa 6 hiyo mpaka naamuka ni saa 12 asubuhi.
From that of midnight, and when I woke up, it was 6 in the morning.
Sasa nimeamshwa.
Amen.
Amen.
Mimi jamani nilifufuliwa na Mungu.
I was only resurrected by God.
Sasa nimeamshwa asubuhi saa 12.
So I was woken up at 12, at 6 in the morning,
Mwenzangu ameketi pale, ameketi yeye.
and my companion was there seated.
Ameketi kwa kitanda hapo mimi.
She was sitting on the bed.
Hata amefunga macho maana amelemewa.
She was at least a little bit slumbering.
Sasa nimeamshwa.
So when I woke up,
Huyo ameketi sijui ni nani, namwangalia.
I didn't know who was sitting there.
Na nikiangalia sijui niko wapi.
And when I look around, I don't know where I was.
Yaani sijui niko wapi.
That means I don't know where I am.
Amen.
Amen.
Kuonyesha nilikuwa nimefikishwa mbali, sijui niko wapi.
Meaning that I've been taken very far because I didn't know where I was.
Baada ya karibu dakika 5 ndio ukanda ukafunguliwa sasa.
But after about 5 minutes, at the time
Tuko kwa karumu ketu hapa.
I realized that I was in my room and this is now my wife.
Na yule ni mama watoto yule. Sasa ukanda ukafunguliwa.
So I got the revelation
Wewe tangu juzi ulikuwa unaugua asthma, ni kweli.
that from the other day you were suffering from asthma, and at 12 midnight, now the revelation came.
Na saa 6 ya usiku ndio ukanda ukaja. Zamani hizo ilikuwa nikiugua hata usiku mmoja
And those days, whenever I suffered even one night, I felt very fatigued.
nasikia nimechoka, hamu ya kula hakuna.
I had no appetite.
Lakini leo ni tangu juzi, na hapo nimeamuka hapo nasikia raha sijaisikia yani.
But today, I suffered for 3 days. And where I woke up, I was feeling a lot of joy.
Yaani jamani kuna kufufuliwa jamani.
Truly, there is resurrection.
Yaani yule pale ni mama watoto yule nafikiri.
That means there, who is sitting there is my wife.
Na hapa nilipo ni kwa rumu yetu.
And where I am now, then where am I coming from?
Sasa nimetoka wapi mimi? Sasa nikatoka nje.
So I woke her up.
Nikamwamsha, akafungua macho. Ni nini?
She opened her eyes.
Sasa nasikia njaa, nasikia hamu ya kula.
So I'm now hungry. I'm getting the appetite to eat.
Ananiambia wasikiaje? Namwambia nimepona.
She asked me, how are you feeling?
Lakini nikimwangalia hivi
I said, I'm healed. When I look at her,
naona kama ni nani huyu, lakini yaani bado hajaja, lakini kwa mbali naona huyu ni mama watoto wake.
but it's like I'm not recognizing her. I'm not recognizing her. But by far, I'm seeing she's my wife.
Kutoka nje watoto wameamuka, dadi dadi, lakini washangaa na huyu ni na huyu naye ni wao, hawajui mimi nasikiaje, lakini mimi nami nawashangaa maana nimewasahau.
When I came out, children are also woken up. Daddy, daddy, but I'm surprised of them. And who is this? They don't know how I'm feeling, but I'm surprised with them because I've forgotten them.
Ni kama mtu alienda Amerika amekaa miaka 20 au miaka 10, sasa amekuja, aliacha Mr.
It's like someone who traveled to America for about 20 years, or maybe 10 years now he has come,
Msololo yuko humu leo yuko mrefu.
and he left Pastor Msololo very young, now he's very tall.
Anamuuliza, na ni wewe kweli? Ni wewe kweli?
So he's questioning him, is it you?
Ni wewe? Ni mimi.
Is it you? Yes, it's me.
Ndivyo nilivyokuwa mimi jamani.
That's how I was.
Namwambia nipikie chai.
Then I told her, make tea for me.
Anasema utakunywa kwa hivyo.
She told me, are you going to take tea?
Maana ilikuwa nikiumwa usiku moja hamu ya kula hakuna.
Because when I suffered for one day, I had no appetite.
Alinipikia chai, akatafuta maziwa, nikanywa chai vikombe viwili na maamuri mengi.
She made me tea. She sought for milk. And they took tea and so many dumplings.
Amen.
Amen.
Maana siku hiyo Mungu alikuwa amefanya ishara ya maamuri.
Because that day God had made up a sign of dumplings.
Alijua nitafufuka.
He knew I would be resurrected.
Ilikuwa ni ishara nayo hiyo.
That was also a sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia naenda kanisani.
So I told her I'm going to church.
Nilikuja hapa hapa.
So I came here.
Nashangaa na kila mtu.
I'm surprised by everyone.
Bwana asifiwe ndugu.
Praise the Lord, brother.
Na huyu nani huyu?
And who is this?
Ananipisha kweli, amenisalimia lakini
You are passing by me, but I'm looking at you.
Mr. Mkala yule au nani yule?
Oh, this is Pastor Mkala.
Yaani mpaka namuwaza ni yule.
I have to think and meditate, showing that I had been taken very far.
Kuonyesha nilikuwa nimefika mbali. Amen.
Amen.
Ndio mimi nikishuhudia kuishi kwangu ni kwa rehema.
So when I testify here, my living here is by the grace of God.
Niliongezewa siku.
Only days were added to me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikwambia kupona kuko kuko.
That's why when I tell you there is healing, there is healing.
Kuko. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo mpaka leo asima kwenda
From that time up to today, there is no asthma in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ile ndipo ikatimia.
That's the time now was fulfilled.
Ndipo uzima huu utafuatana nawe.
That's the time now this life will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So my beloved brothers, our God is a saving God.
Yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
He is inside his servant Emmanuel Mzungu.
Mzungu. Lakini anatafuta watu wenye bidii ya kuagizika, wasiochoka, wasio na haraka ya kwa kuona mema.
But he's looking for people who are diligently taking the commandment. Those who are not getting tired. Those who are not in a hurry to see the good things.
Bidii yao ni kutafuta la Mungu lasemaje, la Mungu lasemaje.
Their diligence is to seek what God is saying. What does the word of God say?
Amen.
Amen.
Na kufanya hilo,
And doing that.
na kufanya hilo.
And doing that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka hiyo 17 anza 7 uteremke hapo chini.
You read the book of Luke from chapter 17.
Kuagizika.
To be commanded.
Jamani, Mungu yuko anaokoa.
Oh, my dear, God is there and he can save.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na haraka utasema ziko mbichi,
But if you're in a hurry, you say, no, they are still in raw.
hazijaiva
They are not yet ripe.
kama sungura, utasema ni mbichi.
Like the rabbit. You say they are raw.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti, ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula, nile, jifunge, unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, go and sit down to meat? And will not rather say unto him, make ready whereof I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and after thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I thought not. So likewise, you, when you have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servant, we have done that which was our duty to do.
Amen.
Amen.
Ni Bwana Yesu huyo anatupa mfano.
That is Jesus giving us an example.
Maana ameona mtu una haraka, umekuwa kunungunika, mbona sijafikia mema, mbona sijaona baraka hili, na waacha maagizo kwa sema ulichonacho ni kichache.
Because they have seen you in a hurry. You have given to mama. Why have I not come to the good things? Why have I seen these blessings? And you are living the commandment. You are saying what you have is so little.
Amen.
Amen.
Watoe wale wenye vingi.
Let those who have much to give.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo anasema ni nani kwenu mwenye mtumwa?
That's the time now he's saying, who among you has a servant?
Mtumishi maana yake ametoka shambani, ametoka kuchunga kondoo, amekuja nyumbani, ana njaa kweli, maana ameshinda shambani.
A servant, that means from coming from the field, or maybe from feeding the cattle, he has come home. You are hungry truly because you have stayed in the field.
Amwambie tayari, haya keti, chakula ndicho hiko, oga na oga uo ukule.
Then you tell him, sit down and eat. Take bath and come here and sit and eat.
Umeingia he,
You have come, yes.
maji ya kuoga, mwanangu pale na mulume wangu pale,
I want to take bath. My son there and my husband there.
chakula,
Food.
nyumba haijapigwa deki, maana umetoka shambani,
And the house is not yet clean because they're coming from the field.
na kuku nao hujawapatia chakula tangu asubuhi.
And the chicken have not got any food.
Na hayo yote ayafanye bila manunguniko,
And should do all those things without murmuring.
aagizike hivyo.
He should be commanded in those things.
Umemaliza kuku,
You are finished feeding the chicken.
haya sokoni,
Okay, go to the market.
mboga za mchana.
Relish for the lunch.
Umerudi, hakuulizi una njaa.
You have come back. He doesn't ask you, are you hungry? No.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hakuulizi una njaa kwamba umeshinda shambani ni tangu asubuhi.
He doesn't ask you, you're hungry? That you have stayed in the field from the morning. No.
Lakini yeye anataka aone hayo yote umeyatimiza bila kusema mbona.
What he has to see is you have fulfilled all those things without asking why.
Ndipo huko mwisho
That's the time now,
chakula haya kula sasa.
he'll tell you now sit down to eat.
Haya wengine tunataka kula haraka.
Now what some people want to eat very hurriedly.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kula haraka wewe.
You want to eat so quickly.
Umeungama dhambi, wataka kula tayari haraka chakula cha uzima.
You have confessed your sins. Already you want to eat the food of life.
Mbona sijapona pale?
Why am I not healed here?
Tangu niungame mbona sijapona pale?
From the time I began confessing, why am I not healed?
Wewe endelea kutubu, kazi ya kuponya si yako, ni ya Bwana Yesu.
Continue repenting. The work of healing is not yours, it's for Jesus Christ.
Uwe mtumwa mwema wa kutubu dhambi na kuacha dhambi na kuacha.
Be a good servant of repenting your sin and forsaking them.
Kupona kumekuja, hakujaja.
Healing has come, healing has not yet come.
Hiyo kazi ni ya Bwana kubwa, achia Bwana kubwa.
That is the work of the big master.
Wewe tia agizo, tia agizo.
You just obey the commandment.
Ndipo huko mwisho atakwambia haya sasa kaa mezani sasa.
That's the time now at the end, he will tell you now sit on the table.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani ni muongo, anawapa watu wa Mungu kuchoka.
But the devil is a liar. He's giving the people of God to be tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hawafikii kwa mema.
That's why they don't reach the good things.
Walisema nikitii mume wangu ndio atageuka, mimi nimechoka.
They said, when I obey my husband, he will change.
But now I'm tired.
Ah, wachoka.
Okay, you are getting tired.
Anasema huyu hawamjui alivyo, mke wangu hawamjui alivyo.
They are saying you don't know how he is. They don't know how my wife is.
Huyu hata ukampeleka mabandari yote ya unga, si kwamba atageuka huyu.
Even if you take all the bells of flour, he'll not change.
Wewe endelea kutenda mema, kupenda, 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 kupenda.
You continue doing good, loving and loving and loving and loving.
Huko mwisho huko.
At the end there,
Amen.
amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akiona
Jesus, when he says,
unakuagizia kusikochoka,
you are commandable without getting tired.
ndio atakwambia kaa mezani
That's the time now he'll tell you, come and sit on the table.
ule unywe.
Eat and drink.
Haleluya.
Hallelujah.
Na basi utakula vingi, maana bwana kubwa hali akamaliza yeye.
So you will so many things. Because the master does not eat and finish everything.
Pilau hakumaliza, biriani hakuisha, maamuri yako pale.
He has not finished pilau, the biryani is still there, dumplings are still there.
Ndio unaona watumishi wa nyumbani wasionung'unika wanakuwa na afya, hata mama watoto ndiye anakuwa hanoni, maana yeye amejaa mawazo mengi sijui nini.
That's why you see the servants at home are not murmuring. They become so fat more than the wife because she's filled with a lot of thinking.
Lakini mtumishi mwema asiyenung'unika, mbona mimi silali mapema?
But a good servant who is never murmuring. Oh, why I'm not sleeping early?
Yeye lake ni kuagizika tu mpaka bwana kubwa alale.
What he has to do is that to take the commandment until the masters go to sleep.
Saa 6 ya usiku, saa 8 ndio analala, tena saa 11 ndio ameamuka.
At 12 midnight, at the time he goes to bed. And again at 5 o'clock he's woken up.
Utaona bwana kubwa na watoto wake wakila
So you see when the master's children are eating, whatever is spared is left on the table.
vile vilivyobaki wanaviacha hapo mezani, hawaviondoi. Lakini yule mjeuri mjeuri yule, fungieni kwa kabati,
But the rude one, you lock everything in the cupboard.
anabakishwa ile tu ya kawaida ya sahani ile.
You're only left with something little on the plate.
Lakini yule mtumwa mwema yule asiyenung'unika, meza inaachwa na vitu vyote.
But a good servant who is never murmuring, the table is left with all the...
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Sasa tuwe watumwa wema jamani, watu wa kuagizika.
So let us all be good servants. People are commanded.
Mtumishi wa Mungu ametuombea na bado anatuombea.
The servant of God has prayed for us, and he still continues to pray for us.
Haleluya. Lakini neno kuagizika,
Hallelujah. But the word is to receive commandment.
wengi tunachoka haraka.
Many of us are getting tired so quickly.
Ni miaka mingapi mimi nimetumikia Mungu nikitoa vyangu na sioni mema?
For how many years I've been serving God, giving my properties, and I'm not seeing the good things.
Ah, wewe wachoka wewe.
Oh, you are getting tired.
Wewe waacha kutembea.
You are stopping to walk.
Haleluya. Sasa wageuza njia yako nyingine ya kupata mema, utafaulu.
Hallelujah. Now you are taking another route of maybe getting good things. You are not going to be successful.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kumbe Bwana Yesu hujafika pale anapokungoja.
And the Lord Jesus Christ is waiting you at some place.
Ndio nimekupatia mfano wa Ibrahimu jana.
That's why I gave you an example of Abraham yesterday.
Toa mwanao, akasema ndio.
You offer your child. He said yes.
Hilo halikutosha Mungu, akamungoja tu.
That was not enough for God. He was waiting.
Mwenye kuenda kwa kutoa sadaka mwanawe atachukua kuni, akaona amezichukua.
Whosoever goes to offer his child will take firewood, and he saw him taking.
Haya, mwana anauliza sasa, baba, twaenda kuchukua kuni, twaenda kutoa sadaka, na kawaida huwa twaenda na kondoo na kuni na kiribiti ya kuwashia moto, vyote tuonavyo, tuko navyo vyote hivi, lakini kondoo iko wapi?
Okay. And the child is asking, now, Father, we are carrying the firewood. We are going to offer sacrifice. And we normally go there with a sheep and the firewood. And we have the matchbox. We have all the things. We have all the things. But where is the sheep?
Mungu anamwangalia kama kweli amekubali kutoa mwanawe, hata mwambia ni wewe ndiwe kondoo, maana atachomoka mbio akimbie huyo mwana.
Then God was looking at him. If truly he's ready to offer the child, he will not tell him you are the sheep, because the child will run away.
Akamwambia Bwana atatoa kondoo.
Then he answered him, the Lord will offer the sheep.
Akajua hapo.
Okay, he knew that's all right.
Amen.
Amen.
Lakini ana mahali anamngoja.
But he's waiting for him at a certain place.
Safari hiyo ndefu hiyo, ana mahali anamngoja.
That long journey, he's waiting for him at a certain place.
Akamngoja, ametandika kuni,
He waited until he has spread the firewood.
sijui amemwaga mafuta ya taa, sijui ilikuwa ni achinje kwanza, lakini amemwaga.
I don't know, he had put there paraffin, the paraffin. I don't know whether.
Akamwambia lala.
Then he told the child, now lie here.
Mwana naye hakushindana, maana anatia agizo tii baba.
And the child never argued because he was obeying the father.
Lakini anashangaa, baba leo iwe mimi ndimi sadaka kweli? Lakini baba.
But then he was surprised, today, Father, I'm the sacrifice.
Lakini mwana naye anatia agizo.
But then the child has to obey the command.
Alipoambiwa lala, akalala kweli mwana.
When he was taught to lie, he lied.
Tena anamwambia angalia juu, maana shingo iwe rahisi kukata.
Then he told him, face the heaven, so that he can cut the neck very properly.
Na mwana akalala chali kweli.
And the child slept there, facing the heaven.
Baba leo iwe mimi ndimi mwana atanichinja.
So truly today, Father, I'm the sheep.
Ibrahim anangoja, Mungu anangoja ule mwisho.
And Ibrahim was waiting. God was waiting
Hata anamuona amechomoa kisu sasa, na ameinua na anateremusha sasa.
until he saw him pulling out the sword. And he had lifted the sword.
Sauti ikaja, hapo ulipofika ni basi, nimejua wanipenda.
Then the voice came, where you are now, stop.
Maana Mungu alijua asipofanya haraka anachinja kweli.
Because God knew if I don't hurry here, he's going to cut the child.
Amen.
Akamwona ameinua juu na anaregesha chini, akamwambia ni basi, nimejua wanipenda.
He saw him lifting the sword, and he was bringing the sword down. And he told him, okay, stop there.
Angalia nyuma, kuna kondoo.
Look behind you, there is a sheep.
Kondoo ziko hata leo hata kesho.
The sheep are there even today and tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Kondoo za amani nyumbani, lakini Mungu anakungoja.
The sheep of peace in the house. But God is waiting.
Unatukanwa na mumeo, unaitwa si kitu, akuone wavumilia pamoja na fedheha zote hizo, lakini uregeshi matukano, unaendelea kutii.
You are being insulted by your husband. You are called you are nothing. That he sees you are long suffering. After all the dismay, but you are not revenging any insult. You continue obeying.
Ana moja bomu litakuja tupwa na mume, anakungoja hilo nalo uvumilie.
There is one blast that the husband will throw to you. He's waiting for you to long suffer in that.
Wewe wafika mahali wasema imetosha, imetosha, hapo ilifika imetosha.
Then you are coming to a point you are saying, enough is enough. Enough is enough, we have gone now.
Tangu nisikie wahubiri imetosha.
From the time I had the preachers, enough is enough.
Haya, umeharibu.
Okay, now you have spoiled.
Amen.
Amen.
Hujafika pale Mungu anakungoja.
You have not gone to where God is waiting for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akatujalia, Mungu akatujalia kuagizika, ile bidii ya kuagizika.
But may God enable you. But if God enables us to be commandable and the diligence of taking commands, the ships of life are there, the ships of blessings are there, the crusade is now forthcoming.
Kondoo ziko za uzima, kondoo za baraka. Mkutano hivi umefika karibu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ziko kondoo,
There are ships.
waweza kuzipata kwa njia nyingi nyingi.
And you can get them in so many ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini zile zijazo zile,
But those which are coming,
maana zimeamriwa na Mungu, hizo ni za hakika na zinadumu.
because they have been commanded by God, they are the rightful shapes and they are permanent.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asma, kumbe Mungu anangoja, anajua huyu atakuja ugua ile kifo.
Asthma. And God was waiting. He knew this one. He's coming to suffer death.
Sasa namngoja hapo kama ndio atavumilia.
So I'm waiting for him there if he's going to long suffer.
Amen.
Amen.
Kumbe ndio ulikuwa ni mwisho sasa.
And that was now the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima ukaja jamani.
Then life came to me.
Leo mimi nashukuru Mungu mama mwanzilishi.
Today I'm so grateful to the God of the founder mother.
Nikilala hata
When I sleep, amen.
Amen. Nafanya kuamuka, kuamshwa ni saa 12.
I'm just waking up with 6 now in the morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu husema mvua zikija waasima watapumua vibaya.
People say when it's raining, you have asthma, going to breathe so hardly.
Lakini mimi wakati huo nilikuwa naugua ni jua kali, kunyeshe mvua, maana ilikuwa ni laana ya uchungu wa rohoni kwa babangu.
But that time I was suffering, whether it was hot sun, whether it was raining, because it was a curse of bitterness with my father.
Lakini mpaka leo bado natubu.
But even today I'm still repenting.
Nikipiga magoti, Mungu nisamehe
When I kneel down, I say, God, forgive me.
kwa uchungu mwingi niliokuwa nao kwa baba na mama.
Because of that, a lot of bitterness that I had against my father.
Sijaacha kutubu mpaka kesho.
I have not forsaken repenting even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaomba Mungu atujalie kuagizika.
So, we are going to pray to God to enable us to take command.
Mungu atujalie ile bidii ya kutii agizo, atuponye kuchoka.
That God enables to have the diligence in obeying the command. That he may heal us of getting tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchoka, shetani huchosha watu wa Mungu.
Getting tired. The devil makes people of God to be tired.
Ni miaka mingapi sasa mimi tangu nitolee Mungu, tangu nifanye kazi ya Mungu?
How many years now? From the time I began offering to God. From the time I began doing the work of God. Oh no.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mtumwa mwema hatafuti kula haraka, lake yeye bidii yake ni kupendeza bwana kubwa,
He says a good servant, he does not want to eat quickly. His diligence is to please the master.
anakula mwisho.
You are eating at the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ninyi mnapofanya yaliyo mapenzi ya Mungu, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yatupasayo kufanya.
He's saying, when you do the will of God, say this: we are unprofitable servants. We are doing our duty.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatungoji malipo, letu ni kufanya ya Mungu.
We are not waiting to be paid. What we have to do is the work of God.
Kesho utaona umevuka.
And then tomorrow you see you have gone across.
Kwa hivyo tutaenda kwa maombi.
So we shall go to prayers.
Mungu ambaye mwanzo ametuleta pamoja mbele za mtumishi wake.
God of the founder mothers brought us together before his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukamuomba Mungu wetu.
We are going to pray to our God.
Mkutano unakuja, hatungoji tu wakati wa maombi.
The crusade is forthcoming. We are not waiting for the praying day.
Kuanzia saa hii tukipiga magoti tunaomba
Beginning now, when we kneel down, we pray.
Mungu kwanza afanikishe watu wake kote,
God first may make his people prosperous.
waendapo masokoni, Waendapo kwa biashara zao, kila wanapotia mikono, wandugu kwa wadada, wakubwa kwa wadogo, Mungu wa mama mwanzia wafanikishe, wafanikiwe fedha na dhahabu, ni mazao ya shambani, ni kuku.
When they go to the market, When they go to their businesses, wherever they put their hands, brothers and sisters, big ones and small ones, God of the Founder Mother may prosper them. That they may prosper in gold and silver, in the produce of their farms and chicken, because once they are prosperous, that's the time the crusade will also be prosperous.
Maana wakifanikiwa hao ndio mkutano umefanikiwa. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa tuwaombee wa ndugu na wadada popote, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, ni Kongo, ni wapi, ni Bujumbura, kila watiapo mikono, wanaovua samaki wakienda wapate samaki wengi kama Petro,
So let us pray for brothers and sisters, wherever they are, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, and everywhere. Wherever they put their hands, those who are doing fishing, when they go, they get a lot of fish like Peter.
walio wavuvi wakienda wapate samaki wengi,
Those who are fishermen, when they go fishing, they get a lot of fish.
wauze wapate fedha, walete chakula ya mkutano.
They sell them and get money and bring the food here for the crusade.
Amen.
Amen.
Maana tuomba tu mkutano ufanikiwe.
Because we are praying for the prosperity of the crusade.
Kivipi? Ni Mungu afanikishe hawa watu.
But it's God to prosper the people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuku zao ziwe zinone, wakienda masokoni waone wateja kwa wingi.
That their chicken may grow fat. When they go to the market, they get so many customers.
Kila pale kwenye ndugu na dada amesimama anauza, ni mahamuri, ni viazi karai, ni chapo, ni chapati,
Wherever there is a brother and sister, and he's standing somewhere selling dumplings, or maybe sweet potatoes, or chapatis,
ni mama uji.
or maybe porridge.
Akiuza uji wake usibaki jioni, ni mashilingi yamejaa humu.
When you are selling your porridge, it is not spared.
Wakiwafanikiwa hao watafanikisha mkutano.
So when they are prosper, they are going to make the crusade prosper also.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tukiomba hivyo watafanikiwa.
So when you pray that way, they will be prosperous.
Mungu amwanzia atawafanikisha kwa maombi ya mtumishi wake.
God of the Founder Mother will prosper them by the prayers of his servants.
Wataleta mabandari ya unga ya ngano na makabeji, yote yanataka pesa, na michele na ng'ombe nono, maana wamefanikiwa.
They'll bring here bales of flour, wheat flour, and cabbages. Everything needs money. And rice, and very fat bulls, because they are prospered.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni maamuri wakienda yasibaki,
When they're selling their dumplings, they may all be bought.
warudi na makarai, hata waongeze mifuko 10 badala ya mifuko 5 wakande.
That they may continue baking more and more. Instead of baking 5 packets, that means this month, amen,
Yaani huu mwezi huu, amen, mpaka wafike Disemba
if coming to December,
wajae mafedha,
that they may be filled a lot of money.
na itakuwa hivyo, maana mkutano ni mkubwa huu.
And it will be surely that way. Because the crusade is so big.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hilo tuliombeni hilo.
So let us pray for that thing.
Mungu fanikisha watu wako.
That God prosper your people.
Mungu wa mama fanikisha watu wako.
God of the Founder Mother prosper your people.
Kila watiapo mikono yao, ni kwa biashara zao, ni mashambani mwao, ni kufuga kuku zao.
Whenever they put their hands in their businesses, in their farms, in their poultry, amen, or maybe poultry farming, or maybe selling dumplings, or maybe selling potatoes.
Amen. Ni wenye mayai, ni wenye maamuri, ni wenye viazi karai. Kila mahali mwenye amesimama anatafuta shilingi.
Wherever one is standing looking for a shilling, God bless them.
Mungu fanikisha. Ni maduka ya nguo.
Or maybe their shops, hallelujah, that customers may flow in, that they may get fare, amen, that they may make the crusade prosper.
Haleluya. Wateja waje kwa wingi, wapate nauli. Amen. Na wafanikishe mkutano, na itakuwa na imeshakuwa kwa imani.
And it will come to pass. And it has already come.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wawe tayari hata kama utakosa nguo ya Krismasi, lakini kila mmoja ahimizike kuleta kitu kwa mkutano.
Hallelujah. They be ready even they miss the garment for the Christmas, but everyone is insisting for the crusade.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tena Mungu atuokoe na kila lisilofaa,
And again, God may save us from anything that's not good.
kila lisilofaa katikati ya wanadamu, Mungu atuokoe nalo.
Anything that's not good in the midst of the people, that God may save us from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wa mama mwanzilishi aliyeanza kazi kuponya mtumishi wake, mkutano huu akapewe kuhudumu vile hajahudumu.
And again, God of the founder mother, who began the work, healing his servant, this crusade, that he may be given to minister more than before.
Alikuwa hapa Jumapili.
He was here on Sunday.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa atie nguvu, Mungu amwanzishe akamilishe uzima ndani mwake, maana wanakuja kumsikiliza.
Now, that he may strengthen him, that God the Father Mother may fulfill the work, because they are coming to listen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ameanza kazi nzuri sana, atimilize huo uzima, mifupa iingie nguvu, viungo viingie nguvu.
And God has already begun the good work, that he may fulfill that life, that the bones may get strength, and all the joints may get strength.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na waomba tufunge macho, tupige magoti tuombe.
So let us kneel down and pray.
Na wenye kuleta barua zao hapa, tumuombe Mungu awatimizie haja za mioyo yao, na kama una lako liweke hapo ndani,
And those who brought their prayer requests here, we pray to God they fulfill their need. And if you have your own thing, put it there also.
Mungu amwanzishe atatimiliza.
God of the Founder Mother will fulfill.
Amen.
Amen.
Tunaamini
So we believe
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
amesikia maombi haya
has heard this prayer
na ametimiza kila dai tuliloliomba kwa jina la Yesu.
and he has fulfilled everything that we have prayed.
Maana tumefanya hivyo tukiwa nia moja na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamzungu.
Because we have done that in one mind with the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Nia hiyo hiyo ndio imelinda ndugu zetu.
That is the mind that has protected our brothers.
Wamesafiri kwa anga, wamerudi kwa anga.
They have traveled in the air and they have come back in the air.
Amen.
Amen.
Mimi nilionja safari hiyo tu kutoka Eldoret kwenda Lodwar.
I tested that journey from Eldoret to Lodwar.
Niko huko mawinguni huko.
I was there in the air.
Sasa vile mama anavyonipenda,
Now the way,
nikawaza huko juu huko
so I thought while in the air there,
mama saa hii akapewa kuona mwanawe yuko wapi huko juu.
if my mother is given to see where I am at this time, and the way he loves me, she loves me,
Na vile anipendavyo, atasema hata sijui atafanyaje.
I don't know what she'll do.
Mwanangu waenda wapi huko wewe?
My son, where are you going there?
Lakini hawezi kuniteremsha.
But she cannot bring me down.
Amen.
Amen.
Yeye mwambie na ndege atakataa.
If you tell her I'm going to board an aeroplane, she'll refuse.
Basi nikawaza hivyo huko juu.
So I thought that while in the air,
Maana nimetumwa kufungisha harusi huko Lodwar.
because I've been sent to go and unite a wedding in Lodwar,
Na njia ni mbaya, mharusi akaambiwa huyo pastor ni aje Eldoret na umkatie ndege aende tena arudi ndege.
and the road was so bad. So those who were wedding were told the pastor must come by flight.
Mara ya kwanza kupanda ndege inapita kwa mawingu, yale mawingu basi ni kama ndio imeingia bondeni
That was the first time. It was passing in the clouds
mpaka ikayapita huko juu.
until you passed them.
Sasa mimi niko dirishani,
So I was just at the window.
kaangalia chini.
I looked down.
Wa! Basi waona kama hivi ni nyumba hiyo, kitu kama cheupe huko.
You are seeing the houses are so small down.
Nikaangalia huko chini.
Then I looked down again.
Nikafunga macho nikasema twende.
I closed my eyes and said, let us continue flying.
Maana ukawaza mengi unasema teremka, hakuna ngazi. Haleluya.
Hallelujah.
Haya imefika sasa kwenda na ndege.
That was not the time I went on a flight.
Haleluya.
Hallelujah.
Inataka waliojitoa sasa.
You have to be you must have volunteered.
Amen.
Amen.
Ndio Roho hakuchagua hao waende bure.
That's why the Spirit never chose them to go in vain.
Anaona mioyo yao iko tayari kufanya hivi.
He saw that their hearts were ready to fly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hata walipoambiwa mtaenda sawa mzee, hakuna maneno.
That's why when they were told you'll go, they said it's all right.
Mmoja aliambiwa akasema, nikaambiwa mpigie simu fulani. Nilikuwa hapo.
One was told, and I was told to call him.
Nilisikia anamaka, haya imekuweje hivi?
But he said, how will it be?
Wasemaje?
What are you saying?
Namwambia we sema.
I told him, you say,
Bahati ikawa passport haijakamilika. Ikawa wokovu wake.
but the passport was not ready. That was now his salvation.
Lakini tukajua huyu hata kama passport ingekuweko
But we knew even if the passport was there, he is already exclaimed.
ameshituka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni mvuvi wa hapa hapa bahari, bahari isiyo na kina hii.
He's a fisherman just within the sea here.
Sasa watakana wavuvi wa kwenda kule bahari ya Hindi.
But we need fishermen who can go to the deep.
Amen.
Amen.
Huko kinani huko.
Who can go into the deep.
Ndio Pastor Mzee Mnyambo alikuwa akasema
That's why Pastor Mnyambo used to say,
kuna magari ya kwenda pole, lakini sasa injili imefika ni magari yale
there are vehicles who can go very slowly. But where we have come now,
ya kupeleka mbinguni watu haraka.
we need cars which can take people to heaven very quickly.
Tukasema huyu mzee anasemaje huyu?
Then we said, what is he saying?
Amen.
Amen.
Lakini
But
kila jambo na wakati wake.
everything has its own time.
Haya Burundi utaendaje ufike?
Then how will you go to Burundi?
Sasa tumefikishwa kwenda na juu.
Now we have come to the point of flying.
Inataka watu wenye kuagizika.
We need people who will be flying.
Sasa inataka watu wenye kuagizika sasa.
We need people who can take commandments.
Maana utakuwa huko miezi mitatu
Because you shall be there for 3 months
na unafanya yale yaliyo kwa msingi wa Miracle Revival.
and you are doing what is exactly in the foundation of miracle.
Ili wale nao sasa wawe wanafunzi sasa.
So that they can also be disciples.
Amen.
Amen.
Na hivi wameanza kuwekewa msingi sasa.
So now we have begun laying the foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Ndio mtumishi wa Mungu ametuwekea tayari, anatuambia tutakuwa na mashamba tusiyoyalima
So That's why the servant of God has already put before us and is telling us we shall have farms we have not cultivated, we shall have houses we have not built.
na manyumba tusiyoyalima tusiyoyajenga sisi. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hayo yako sasa yanataka wenye kuagizika.
So those things are there. Now the people are commandable.
Wao hawatafuti hayo, lao ni kusikiza la Mungu ni lipi, alafu hayo yanakuja, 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 yanakuja.
They are not looking for those things. What they have to do is to listen to what God is saying, and then those things are coming. Those things are coming.
Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyelinda ndugu zetu
Amen. So we are thankful to God who protected our brothers
kwa maombi ya mtumishi wake mpaka wamerudi salama.
by the prayers of his servant until they have come back safely.
Tunaamini hao wa DRC wako njiani wanakuja.
We believe those from DRC are on the way coming.
Mimi nilikuwa nawaona kwa mtandao ni bidi, bidi, bidi.
I was seeing them in the internet playing drums,
Tena wanasema sisi tuko hapa tunangoja mtumishi wa Mungu na Mungu wa mama mwanzilishi.
and they are saying we are here waiting for the servant of God and the God of the founder mother.
Mungu tuko pamoja.
We are together.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wamepata moyo.
So now they're encouraged.
Walikuwa na njaa watembelewe kabla.
They were so hungry to have a visit.
Ndio tukamwambia mtumishi wale wanafaa watembelewe kabla ya mkutano ndio watapata moyo.
That's why we told the servant, those ones, it is important that we visit them before the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tusimame.
So let us all stand up.
Ni furaha kubwa kwa maombi ya mtumishi wake.
It is great joy by the prayer that we servant, we believe
Tunaamini yeye Mungu amemtia nguvu.
God has strengthened him.
Tutakuwa na mkutano mkubwa tena wa amani sana.
We shall have a very good or beautiful crusade, very peaceful.
Waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a word of prayer.
Jina lako Bwana kwa upendo wako mkuu, umetupenda Bwana tangu jana. Umeona Bwana tuna kule kuagizika. Mungu wetu katurudia ndani ya mnenaji Masihi, kwa sababu Mungu natupenda, hutaki Bwana tupotee. Asante Bwana kwa roho ya kuagizika ambayo Bwana umetupa kuelewa tangu jana, ilikuwa haiko ndani mwetu Bwana. Mungu mkuu, asante Mungu wa mwanzilishi, natukuza jina lako kwa ajili ya pendo lako kuu, kuwapeleka ndugu zetu kwa amani, kuwarudisha kwa amani Bwana. Jina lako Bwana litukuzwe. Nyumba ya mwanzilishi Bwana kaifinike na utukufu wako, kawalinde Bwana, kawatetee kwa kila jambo ya Mwokozi. Na mtumishi wako Bwana twashukuru kwa sababu Bwana umemuinua, umemponya Bwana Yesu, unaenda kumtia nguvu zaidi marudufu Mwokozi kwa ajili ya mkutano ulio mbele zetu Bwana. Na mnenaji Bwana mzidishie amani nyingi na uzima na ufunuo mwingi Mwokozi kwa ajili ya roho zetu. Kanisa lako Bwana lifumue kwa amani na ulilaze kwa amani, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Muende na amani.